Tunataka kuongea kuhusu kwa nini unaweza pakwa mafuta na ikose kufanya kazi. Kwa nini unaweza pakwa mafuta lakini iwe haikusaidii, haiwezi fanya kazi kwa maisha yako? Andika hapo hivyo. Unaweza pakwa mafuta, unaweza kuombewa, unaweza fanyiwa mambo mengi, lakini upate bado haijafanya kazi katika maisha yako. Ya kwanza, kuzoea. Unazoea mafuta, unazoea Mungu, unazoea watumishi, unazoea tu kuingia kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na once mazoea yanapoingia, shetani hupata nafasi ya kuzuia mafanikio. Shetani hupata nafasi ya kuzuia ulinzi kwa ajili ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutaenda kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza 15 mstari wa 17 hadi 23. Kidogo tu chini, kidogo sana. Samueli wa kwanza 15 mstari ni wa 17 hadi 23. Neno la Mungu inasemaje? Tunaweza soma pale kwa pamoja. Basi Samueli akasema, igawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha makabila ya Israeli? Naye Bwana hakukutia mafuta uwe mfalme wa Israeli? Basi neno la Mungu linaongea kuhusu mtumishi wa Mungu Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ule alipakwa mafuta, basi alikuwa mdogo kushinda wote, alikuwa kabila yao ni ndogo kushinda wote, lakini Bwana akamchagua kwa ajili ya kupakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapakwa mafuta kuwa mfalme kwa ajili ya wana wa Israeli, hata igawa alidharauliwa na hata mwenyewe alijidharau, na Mungu akatenda kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa ni promotion, ikawa ni kuinuliwa. Ni kama jinsi watu wanavyoingia katika nyumba ya Bwana, wanapakwa mafuta, wanapona, wengine wanajazwa Roho Mtakatifu, wengine Mungu anatenda katika maisha yao, lakini inafika kiwango cha kuzoea. Ili kuwa namna gani? Wacha twende next verse, hiyo verse nyingine. Neno la Mungu inasemaje? Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, nenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hadi watakapoangamia. Next. Mbona basi haukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Basi Sauli alikuwa ameambiwa haende akaangamize Waamaleki, lakini badala ya kwenda kuangamiza kulingana na sauti ya Bwana, basi akaenda akabakisha wengine mifugo iliyonona, akabakisha watu wengine, basi kumaanisha kwamba hakutii sauti ya Bwana. Na alipoulizwa bado alikuwa anasema ya kwamba anadai ya kwamba bado anatii sauti ya Bwana, na ni uongo. Kuna watu wa aina hiyo, wakati wamezoea sauti ya Mungu, ukiwauliza watakwambia bado mimi nimeokoka, bado mimi husimamia njia za Mungu, bado ninaenenda kwa njia inayostahili. Basi Sauli hakutaka kukubali kwamba amekosea, anasema ati nimetii tu, nimetii sauti ya Bwana. Haya, twende hiyo verse nyingine tusikie neno la Mungu inasemaje. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia ushauri kuliko mafuta ya beberu. Basi bado Sauli alikuwa anadai ya kwamba ako right, ati alikuwa amebakisha ili kumtolea Mungu sadaka. Wakati wote lazima watu waweke visingizio vya kutokufuata njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wataweka visingizio, watadai bado ni haki yao kutenda maovu, ni haki yao kutenda kile hakistahili, badala ya kusikiliza na kufuata sauti ya Mungu. Basi akaulizwa, kutii si ni bora kuliko kutoa dhabihu? Maana ukitii sauti ya Bwana, basi Mungu atatenda kwa ajili yako. Next verse. Wacha tuone neno la Mungu inasemaje. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama uovu na kuabudu vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Bwana na abariki maandiko yake. Basi Sauli alikataliwa kuwa mfalme kwa sababu alizoea mafuta, alizoea sauti ya Bwana, akaacha kutii sauti ya Mungu. Hata igawa safari ya kwanza alimwagiwa mafuta, akajazwa na Roho Mtakatifu, akatabiri. Mungu akamtumia sana kwa ajili ya kutetea wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa akienda kupigana anakuwa mshindi. Basi yale mafuta alimwagiwa kuwa mfalme yakifanya kazi, yale mafuta alimwagiwa yakiendelea kumtetea. Lakini ikafika wakati akaasi, akaachana na njia za Mungu, akazoea mafuta, akazoea yale mafuta alipakwa, ama akazoea kuendelea kupakwa mafuta. Basi akawa sio mtu wa kutii sauti ya Bwana. Mara nyingi watu wakizoea sauti ama wakizoea mafuta huwa wanaacha kutii sauti ya Bwana, huwa wanaacha njia za Bwana. Wengine wanaanza kufanya yasiyo mema, wengine wanaanza kwenda kwa waganga, wengine wanaanza kutenda maovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawatii sauti ya Bwana, wameizoea. Sema amen. Ni hatari sana kuzoea sauti ya Bwana, maana utajipata umeingia katika mtego, utajipata umeingizwa Illuminati, utapata umeingizwa kwa shetani, ama utajipata shetani amepata nafasi akasukuma ugonjwa fulani katika maisha yako, ama mambo fulani yanaanza kutendeka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unapotii sauti ya Bwana, Bwana naye atatenda kwa ajili ya maisha yako. Bwana atakuwa pamoja nawe kukutetea. Sauli alikataliwa na Bwana kwa sababu alizoea sauti ya Bwana, alizoea mafuta ya Mungu, alizoea akawa sio mtu wa kutii tena. Kile anaambiwa anatengeneza mambo yake, kile anachoelekezwa anaona yule anamwelekeza afanye kile kinachostahili. Maana Mungu mara nyingi alitumia Samueli kwa ajili ya kumtuma Sauli ili akapate kuangamiza Waamaleki, ili akafanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli akatumika kwa ajili ya Sauli aende akaangamize Waamaleki wote, akaangamize kile chochote kiko pale, lakini akabakisha vilivyo vinono, akabakisha ng'ombe wanono. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakosa kutii sauti ya Mungu, akakosa kufuata vile Mungu amemwelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana alikuwa amezoea sauti ya Samueli akifikiria ni Samueli. Ni kama vile watu wamezoea sauti ya Bwana katika madhabahu. Wengi wanafikiria ni mtumishi wa Mungu ananena. Wengi wanafikiria ni mtumishi wa Mungu tu anaongea. Wakasahau Mungu anatumia huyo mtumishi kwa ajili yako. Basi watu wengi wamekuwa si wa kutii. Wengi wamekuwa kutii sauti siku ya kwanza, ya pili na ya tatu wanaacha kutii. Wengine wamezoea sauti ya hii madhabahu, wakiambiwa usifanye kitu fulani, hicho ndicho anaenda kufanya. Ukimwambia asifanye hivi haistahili, hivyo ndivyo ataenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya kuzoea mafuta, kuzoea sauti ya Bwana. Yale mafuta huwa unapakwa ni ya ulinzi.
Ni kwa ajili ya wachawi waganga wasipate nafasi. Na wakati unapakwa mafuta na unakuwa mtu wa kuzoea sauti ya Mungu, basi shetani atapata nafasi na ule ulinzi hautakuweko tena, na kuna kukataliwa, kama vile Sauli alikataliwa na Bwana. Mungu akamwambia Samueli, Sauli nimemkataa kwa sababu amekataa kutii sauti yangu, maana ni bora kutii kuliko kutoa dhabihu kwa ajili ya Bwana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ambalo hufanya watu yale mafuta wamepakwa yanakosa kufanya kazi, namba 2, kutokufuata njia za Bwana Yesu. Iko katika kitabu cha Wakolosai 3. Wakolosai 3. Wakolosai 3:4 hadi 10. Unaweza leta pale tusome kwa pamoja. Wakolosai 3 ya 3 4 hadi 10. Basi tusome kwa pamoja, ndio muwe mkiona pia pale, ni vizuri. Kristo atakapofunuliwa aliye hai wetu, ndipo na nyinyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi fueni viungo vyenu vilivyo vya kidunia. Ya kwanza usherati. Bwana na bariki maandiko yake. Ya pili uchafu. Ya tatu tamaa, tamaa mbaya, mawazo mabaya, kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Basi Mungu anasema watu wafue matendo mabaya. Ya kwanza ni usherati. Usherati ni vitendo vya ndoa wakati ule ambao hauko katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usherati ni wakati watu wanatenda vitendo vya ndoa kando ya ndoa, mipango ya kando. Ama ukiwa unjaoleka na unjaoa, unapata ya kwamba wale watu hawaongopi Mungu, wamemzoea, wamezoea mafuta, bado wanafanya usherati, wanaenda kutenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakitenda hayo mambo, shetani anapata nafasi. Basi kutenda matendo ya kindoa bila kuwa ndani ya ndoa ni dhambi mbele za Bwana na ni kukosea Mungu. Na unapotenda mambo kama hayo ni kumaanisha unamdharau Mungu, unadharau mafuta uliopakwa, unadharau sauti ya Bwana. Ndio maana utaenda kufanya yale haistahili mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama ni wanarika, kabla mjaoa mjaoleka, hicho kitendo hakistahili mbele za Bwana. Wewe uwe ni mtoto mdogo kama teenagers, vitendo vya ndoa bila kuwa ndani ya ndoa ni dhambi, ni vibaya, haistahili mbele za Bwana, ni kuasi, ni kutenda maovu. Basi yale mafuta haitafanya kazi kwako kama utakuwa mtu wa kutenda mambo kama hayo. Wewe ni mama, wewe ni mwanaume, hujaoa na huyo hajaoleka, lakini kuna watu kando mnafanya hizo vitendo vya mapenzi ama vya ndoa bila kuwa ndani ya ndoa. Basi wewe unaasi Mungu, basi wewe unatenda maovu, unatenda kile hakistahili mbele za Bwana na ni machukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unastahili kuwa wakati wote, kama ni kutenda mambo kama hayo, uwe ndoa yako imehalalishwa kwa kuombewa kwa madhabahu ama kuombewa kwa ofisi ama kuunganishwa na wachungaji, ndiposa iwe halali mbele zako. Lakini ile mnasema mmekuwa marafiki, na kwa sababu haijalishi mnagojea kuoana, alafu mwanze kufanya matendo ya ndoa, huwa mnapanda madhabahu ya shetani. Ndio maana ndoa nyingi siku za leo zinavunjika. Ndio maana ndoa hazikai na amani, maana madhabahu ilipandwa siku ya kwanza ulipotenda kitendo cha ndoa kabla hujaombewa na watumishi wa Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wengine wanasema so long as tutakuja kuoana haina shida, wacha tuendelee na kutenda maovu. Wengine wanaendelea kutenda dhambi, wengine wanaendelea kutenda mabaya mbele za Bwana, vitendo vya ndoa, ila hali hawajaoana.
Wanagojea kuja kuoana, unapata ya kwamba shetani amepata nafasi kwa ajili ya kuvunja ile ndoa. Shetani anakuwa anawachekelea, shetani anapata nafasi ya kuharibu ndoa zote siku ya leo ambazo ziko na shida. Watu wengi walioana kabla hawajaombewa na mchungaji, hawajahalalisha ndoa yao mbele ya Bwana ili wakubaliwe na Yesu kuwa pamoja. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitenda hayo mambo, hata kama mtakuja kuoana, kuna madhabahu tayari imepandwa na lazima mkubali mrudi kwa mtumishi wa Mungu. Labda hata wengine wamefanya harusi, lakini walianza vitendo vya ndoa kabla ya harusi, tayari walipanda madhabahu. Ndio maana siku ya leo wanapigana, ndio maana siku ya leo wanateteshana, ndio maana siku ya leo hakuna amani kwa ndoa. Shetani anapata nafasi na kuwafinyilia. Kwa sababu gani? Walitenda mambo ya vitendo vya ndoa kabla hawaja halalisha ndoa yao mbele ya madhabahu. Baadaye wakahalalisha ndoa bila hata kutubu mbele za Mungu, na pale shetani akapata nafasi. Ndio maana anawachekelea katika ndoa zao, na wakati wowote unapata pete zinabadilishwa. Kwa sababu gani? Hawakutaka kutii sauti ya Bwana. Basi usherati, jambo la kwanza nimeweka, nimefanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetitiza, yani nimeweka bidii kwa hiyo ili uelewe. Mnanichekelea. Nimeweka bidii kwa hiyo muelewe ya kwamba usherati ni mbaya mbele za Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo watu waachane na maovu, watu waachane na kile hakistahili, ili Mungu atende makuu katika maisha yako. Haleluya. Tunaweza enda next verse. Next verse inasemaje? Next verse. Ya, verse ya 6. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu, kwa ajili ya kutenda hayo mambo istahili, kwa ajili ya kuwa na tamaa mbaya, kwa ajili ya kutenda maovu, kwa ajili ya kutenda kile hakistahili, basi huja ghadhabu ya Bwana. Katika hayo nyinyi nanyi mlitembea zamani, mlipoishi katika hayo. Twende mbele. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na masuto na matusi vinywani vyenu. Bwana na bariki maandiko yake. Msiambiane uongo, kwa kuwa mumevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Bwana na bariki maandiko yake. Basi Mungu anahitaji watu waachane na mambo yale mabaya, tukafue utu wa kale ambao umejaa ghadhabu, umejaa hasira, umejaa matukano, umejaa matendo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu inasema tusiambiane uongo. Watu wamejaa uongo kwa midomo yao. Ndio maana shetani anapata nafasi. Unapata ya kwamba ulipakwa mafuta, lakini yale mafuta haifanyi kazi. Umefanyiwa anointing service kwa mwaka, umefanyiwa mara 10 ama mara 6 ama mara 5, lakini unabaki yule ule tu. Kwa sababu gani? Unapakwa mafuta na ukitoka hapa nje unadanganya, kwa nyumba yako unadanganya, hata mtoto wako unamdanganya. Unamwambia kaa hapo mami, nitakuletea peremende. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukienda unarudi bila peremende. Tayari mtoto alikuwa anatarajia peremende, umemdanganya. Wewe unaona ni uongo kidogo. Hiyo uongo kidogo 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 husababisha watu yale mafuta walipakwa yakose kufanya kazi. Maana ni kama kuasi. Hayo mambo unaofanya ni maovu mbele za Bwana. Tamaa mbaya, kuna watu wana tamaa mbaya, kutamani tamaa mbaya. Heri kuwa na tamaa nzuri. Tamaa nzuri ni wakati unapoona mtu na kitu na we unaweka bidii upate yako. Lakini tamaa mbaya ni ile ukishaona mtu na kitu unasikia wivu, hautaki fulani abarikiwe, hautaki fulani hainuliwe. Yaani una wivu, una tamaa mbaya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine utamani kiasi cha kuiba, unatamani kufanya mabaya mpaka unakuwa mwizi, maana unatamani vile ambavyo si vya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa kujitolea kwa Bwana, Yesu ana uwezo wa kutenda kwako. Yesu ana uwezo wa kufungua njia zako na kujitukuza mbele za Bwana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende next verse. Next verse. Mstari wa 8. Sasa tumefika 10 aje. 8. Lakini sasa yawekeni mbali nyinyi haya yote: hasira, ghadhabu, uovu, masuto, matusi vinywani mwenu. 9. Siambiane uongo, kwa kuwa mmevaa kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Mkivaa utu upya unaofanywa upya katika ufahamu kulingana na mfano wake yeye aliyeumba. Mstari wa 11. Hapo hapana Mgiriki wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote. Namba 12. Basi kwa kuwa mumekuwa wateule wa Mungu mtakatifu, wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Bwana anabariki maandiko yake. Basi neno la Mungu inasema ya kwamba ni vyema kuvua utu wa kale na matendo yake maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukakalie njia za Mungu, ukavae utu upya ndani ya Yesu, ili akapate kutenda kwa ajili yako. Ukakalie njia zake, ukakalie utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mumechaguliwa, mumekuwa wateule wa Mungu. Nyinyi mumechaguliwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mumeteuliwa na Bwana kwa ajili ya kuwa mahali hapa. Umeteuliwa na Mungu kwa ajili ya kukalia njia zake, kwa ajili ya kuokoka. Maana kuna wengi wanatamani lakini wameshindwa na kuokoka, wameshindwa na kukalia njia za Mungu. Lakini we umeteuliwa, umechaguliwa kuwa hapa. Basi Mungu anasema tujivike moyo wa upole, moyo wa unyenyekevu. Haleluya! Moyo wa kufuata njia za Mungu, kuwa na utu upya ambao ni wa kukalia utakatifu. Ukisikia Mungu anasema nyinyi ni wateule watakatifu, tayari Mungu ametufanya kuwa watakatifu, ametusamea dhambi zote, ametuosha, ametufanya kuwa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisikia Mungu anaongea mambo ya utakatifu, kwa hakika Mungu anaweza takasa maisha yako na uwe mtakatifu na ukalie utakatifu mbele za Bwana. Lakini utapata wengi hawataki kufua utu wa kale, utu wa kutenda maovu, utu wa usherati, utu wa kukunywa pombe, ulevi. Hayo mambo ni mambo ya kale, yale haistahili mbele za Bwana. Ukishaokoka umefanywa kiumbe kipya ndani ya Bwana Yesu. Kwa hivyo ni vyema na wewe ukajitolee, maana lazima katika hiyo njia utachekelewa. Ukikalia njia za Mungu lazima utanenewa, lazima utabeba msalaba. Wacha tusikie neno la Mungu inasemaje, twende mbele. Mkichukuliana na kusameana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyosema nyinyi vivyo hivyo, kama Bwana alivyowasamehe nyinyi vivyo hivyo nanyi. Basi Mungu anataka tukawa watu wa kuchukuliana mizigo, wa kubebeania mizigo, watu wa kusameana kama vile Bwana anavyotusamehe, na wewe wasamehe wengine, ili Mungu atende katika maisha yako. Wasamehe wengine. Next. Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndiyo kifungu cha ukamilifu. Number 15. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa Katika mwili mmoja, tena iweni watu wa kushukurani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi na rohoni, mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Ehe. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkishukuru Mungu Baba kupitia kwake. Basi Mungu anahitaji watu wake wakakalie njia zake kulingana neno lake vile inavyosema, tukionyana, tukifundishana, tukisameana, tukiwa na upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili yako utimize haya yote, lazima utabeba msalaba, maana Yesu alisema ambaye hanamwamini basi na abebe msalaba na amfuate. Kubeba msalaba ni wakati unatukanwa, ni wakati unadharauliwa kwa ajili ya Yesu, ni wakati watu wanaongea vibaya kwa ajili ya Yesu, ni wakati watu wanasema we ni mjinga kwa sababu umeamua kuwa mpole, umeamua kuwa na kiasi, umeamua kufuata njia za Mungu, umeamua kusimama katika njia za Bwana. Watu watakuita mjinga, watakwambia uelewi kile unachofanya, lakini heri uwe mjinga lakini Yesu ajae ndani yako. Heri watu wakwambie uelewi kile unachofanya, lakini Yesu hawe ndani yako. Yesu atende katika maisha yako. Shangilia Yesu kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu anataka watu wanapopakwa mafuta nao wawe tayari kukalia njia zake, wawe tayari kufua utu wa kale, wawe tayari kuachana na maovu, ili Mungu atende makuu katika maisha yao. Na wakati utaachana na maovu, Mungu atakuwa pamoja nawe. Wachawi watajiinua, lakini watapata chapa ya moto, watapata ulipakwa mafuta, watapata umejaa utukufu wa Bwana, maana umekataa roho ya kuzoea, umekataa roho ya kutenda maovu, ila hali unasema umeokoka. Watu wote wameokoka, lazima waachane na maovu, lazima wakalie njia za Bwana, lazima wakatae mambo yote mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukatae utu wa kale kabla hujaokoka. Hayo matendo uyavue, uyaondoe kwa moyo wako, uyaondoe kwa maisha yako, uyaondoe kwa anga yako, ukae ukiwa umeokoka. Usiwe mtu wa matusi, usiwe mtu wa kuongea mabaya, ili Mungu naye hajae ndani yako. Maana kuna haja gani upakwe mafuta na ukitoka pale nje unaongea mabaya, unatusi mwenzako, unaongea machafu, ama unaongea mambo ya kukwaza mwenzako? Hakuna haja ya kupakwa mafuta. Kama utatoka uingie kwa usherati, uingie kwa uchafu, uingie kwa kunena mabaya, uingie kwa maovu, uingie kwa kuingiza wengine kwa maovu, basi hakuna haja kupakwa mafuta, maana itakuwa useless kwa maisha yako. Lakini ukishapakwa mafuta, kuwa tayari kukalia njia za Mungu, kuwa tayari kuenenda na Bwana, kuwa tayari kutegemea Mungu peke yake. Usimtegemee mganga ila hali umepakwa mafuta. Usiende kutegemea Freemason, Illuminati, hawatakusaidia kwa njia yoyote. Badala yake wataleta umaskini kwa maisha yako. In the name of Jesus. Basi kalia njia za Bwana, kalia njia za Mungu, ili Mungu alete baraka kwako, Mungu afungue njia zako. Maana ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa umepakwa mafuta, itakutetea, itakupigania. Watu wataongea mengi kwako, lakini Mungu atakuwa amejaa kwako kukupigania. Watu watajiinua kwa maisha yako, lakini Mungu atakuwa amejaa ndani yako kukupigania na kukutetea. Yesu akasema ya kwamba watu wake walikuwa wamemzoea, watu walikuwa wamezoea mafuta kiasi ya kwamba hata ukipakwa mafuta jioni unaenda kutenda maovu, hata ukipakwa mafuta unaenda kutenda kile hakistahili. Hauongopi Mungu tena, hauongopi matusi, huongopi kinywa chako kunena mabaya, hauongopi kunena maovu kwa watu. Basi unaponena maovu hausaidiki na chochote. Badala yake, kama vile Sauli alikataliwa, utapata ya kwamba umekataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamwita Bwana, Lakini yeye hatasikia kwa sababu ya kile unachofanya. Lakini kama unaofanya kinachostahili, basi Mungu atasikia maombi yako, Mungu atatenda kwa ajili ya maisha yako. Basi kama kuna mambo kama hayo unaotenda, ni vyema kunyenyekea kwa Bwana ili afungue njia zako. Kama kuna mambo kama hayo, jambo moja ambalo unalitenda na umesikia limetajwa, ni vizuri kutubu mbele za Bwana ili akukubalie. Kwako watarudi na vitu vyao. Wachawi wakiweka mitego, wanaenda na mitego yao. Kwa wote wanaomuamini hiyo neno, wote wameamua kwa mioyo yao, mimi nitafuata njia za Bwana. Yesu ananena sasa, kuna kuinuliwa kwako, kuna kubarikiwa kwako, kuna kubadilishiwa maisha, kuna Yesu kutenda kwa ajili yako, kuna anga yako kubadilika, kuna Yesu kutenda makuu kwa maisha yako. In the name of Jesus. Kuna mtu anaenda kubadilishiwa maisha leo. Kuna mtu Yesu anaenda kutenda kwa mafuta ya siku ya leo. Atakayeamini, atakayekataa mazoea, kuna kuinuliwa kwako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kwako. Yesu akabadilisha maisha yako. Yesu na akatende kwa ajili yako siku ya leo, maana kwake yote inawezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapojitolea kwa ajili ya Bwana, naye atafungua njia zako, maana mafuta unaopakwa mahali hapa ni mafuta ya ukweli. Yesu anatenda, Yesu anafungua kwa kweli, Yesu anaponya, hata hakuna kung'ang'ana. Kama uko ndani ya Yesu, naye atafungua njia zako. Kama kweli utakalia njia za Mungu, Yesu atafungua anga yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiwa umejichanganya, ukiwa unafanya kile hakistahili, basi utapata ya kwamba umeasi, umekataa kutii. Maana kutokutii ni kama kuasi, ni kama dhambi ya uchawi, ni kama kufuata njia ambazo hazistahili. Basi fuata tu njia za Bwana, kuwa mtu wa kutii sauti ya Bwana ili Mungu atende katika maisha yako. Sema amen. Yesu akaniambia watu wanaposikia neno lake huwa wanafuata siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, wanasahau, wanarudia mambo ya kitambo, wanarudia yale mambo haistahili. Bwana Yesu amenituma leo, akaniambia siku ya leo neno hilo likakubadilishe, hiyo neno ikabadilishe maisha yako, hiyo neno ikapate kukuinua, hiyo neno Mungu akatende kwa maisha yako. Kila maroho yatakaojiinua yapatane na moto, kila maroho yatakaozuia baraka zako yapatane na moto wa Yesu. Kila maroho yatakaojiinua kusukuma maugonjwa yakutane na nguvu za Mungu. In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati utakataa kuzoea, naye Mungu atatenda kwa maisha yako. Wengi wamekuwa na mazoea, wamezoea mafuta, wamezoea utumishi wa Mungu, wamezoea watumishi, wamezoea Mungu kiasi ya kwamba wakati walipoingia hapa walikombolewa, wakati waliingia hapa Yesu alitenda kwao, lakini baadaye wakazoea, wakarudia yale mambo ya kitambo, wakarudia matusi, wakarudia masengenyo, wakarudia kuongea mabaya, wakarudia kutenda maovu. Basi shetani naye akapata nafasi tena kwao. Basi kuna ukombozi siku ya leo, kuna kufunguliwa kwako leo. Kwa kunyenyekea kwako Yesu atatenda kwa maisha yako. Kwa kunyenyekea kwako utapata mwili upya, utapata maisha mapya, na Yesu atakuwa pale ili akupiganie na kutetee katika maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo gani katika yale Mungu amenena yanaweza kuwa yamejaa kwa maisha yako? Je, ni hasira? Maana hasira ya mwanadamu haifurahishi Mungu, maana mwisho wake ni kutenda mabaya. Je, ni matukano, matusi? Yaani kutukana mwenzako si shida. Unaweza muita sili, mpumbavu, mjinga wewe, ulitoka kwa mamako kabla huja. Mambo maneno mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanajua kuongea mabaya, ni kama walizaliwa kama kinywa chao kimeuma mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ataongea mabaya, ataongea maovu, na pale kwa kuongea mabaya shetani hupata nafasi. Shetani hujiinua wakati una matukano kwa kinywa, wakati uko na matusi, wakati unaongea mabaya kwa mzee wako, wakati unaongea mabaya kwa mke wako, wakati unaongea mabaya kwa watoto na kwa wazazi na walio karibu nawe, basi shetani hupata nafasi na kukamata baraka, kukamata mafanikio. Shetani hupata nafasi, anakuweka mahali pamoja, unajipata una struggle in one position. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimpatia shetani nafasi kwa matendo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo amua kufuata njia za Mungu. Sema amen. Naye Mungu atatenda kwa maisha yako, anga yako itafunguka. Na tabiria siku ya leo, mafuta ya leo usije ukayazoea. Katika yale mafuta ukapokee kuinuliwa kwako. Kwa yale mafuta Yesu akafungue njia zako. Kwa yale mafuta na ukapokee uponyaji. Kwa kupita kwa yale mafuta Yesu akafungue njia zako, nira zote zikavunjike, maagano ya shetani kavunjike, kila vifungo vikavunjike. Neema ya Bwana itembee juu yako sasa. Anza kupokea neema mpya, anza kuinuliwa sasa. Yesu akafungue njia zako, Yesu akatende kwa ajili ya maisha yako. Simameni, simama mbele za Bwana, mwambie Bwana, niko tayari kulingana na neno lako vile nimesikia. Mwambie Bwana uko tayari kufuata njia zake, naye Bwana atatenda, maana yote kwake inawezekana. Kwa Bwana Yesu ana uwezo wa kutenda, ana uwezo wa kufungua njia na kutenda mambo makubwa. It's time now God to do miracles and wonders to his people. Wakati umefika. Uinuliwe, uinuliwe Baba, uinuliwe Yesu, uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe Bwana, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe,
Uinuliwe, uinuliwe Baba, uinuliwe,
uinuliwe Baba yangu, uinuliwe, uinuliwe Yesu, kwa yote umetenda.
uinuliwe, uinuliwe Baba, uinuliwe,
Uinuliwe Baba yangu, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe, uinuliwe,
uinuliwe, uinuliwe Yahweh, uinuliwe, uinuliwe Baba, uinuliwe,
uinuliwe Baba,
uinuliwe,
kwa yote umetenda.
uinuliwe,
Uinuliwe Yesu,
uinuliwe,
kwa neno lako Bwana.
uinuliwe,
Uinuliwe Bwana,
uinuliwe,
uinuliwe Yesu, kwa upendo wako Baba.
uinuliwe, uinuliwe,
Uinuliwe Baba,
uinuliwe,
uinuliwe Yesu,
uinuliwe,
uinuliwe Bwana,
uinuliwe,
uinuliwe Yesu,
uinuliwe,
kwa baraka zako Baba, kwa miujiza yako Yesu.
uinuliwe, uinuliwe,
Uinuliwe Bwana kwa matendo yako Yesu,
Uinuliwe, uinuliwe,
uinuliwe Baba.
uinuliwe.
Tamka jambo mbele za Bwana, maana amesema sisi ni wateule. You are chosen by God. Wewe umechaguliwa. Basi waliochaguliwa ni watakatifu kwa Bwana. Katana na maroho yote ya giza, kataa maroho ya kukurudisha nyuma, katana na matendo ya utu wa kale, ili Bwana akakuwezeshe kukalia utakatifu. Beba msalaba, maana utadharauliwa, watu watakusengenya, watu wataongea mabaya kwako. Utatenda mema, watakulipisha kwa mabaya. Lakini haitakikani ujilipizie kisasi. Mwenye kulipiza kisasi yako, basi wewe fuata tu njia za Mungu. Wacha watu waseme ya kwamba hauongei. Wacha watu waseme ya kwamba haujitetei, hujui kujipigania. Lakini ujue kuna yule anayekupigania, kuna yule anakutetea, kuna yule anatenda kwa ajili yako. Basi mwambie Bwana akakuwezeshe kufua kabisa utu wa kale, kufua kabisa utu wa kale. Bwana tuwezeshe kufua utu wa kale kabisa, ukatuondokee katika maisha yetu. Hasira ikaondoke, matusi yakaondoke, fitina ikaondoke, maneno machafu yakaondoke, ghadhabu ikaondoke, maana wewe upendezi na ghadhabu ya mwanadamu. Mambo yote machafu yakaondoke. Bwana, tumekataa ukawaida, tumekataa kukaa kama mwanadamu wa kawaida, bali tunatamani kufananishwa nawe. Neno lako imesema tukaweze kufananishwa nawe, maana tumefananishwa nawe kwa sababu tumefua utu wa kale kabisa. Tunafanana nawe kwa sababu tumekataa maovu. Tunafanana nawe kwa sababu tumekataa masengenyo, tumekataa mambo ya kidunia. Tunatamani kufuata njia zako, tunatamani kukaa katika roho. Oh, haleluya! Unaweza yote, unaweza, unaweza Baba, unaweza Yesu, unaweza,
Unaweza, unaweza Baba, unaweza,
unaweza, unaweza Baba, unaweza Yesu, unaweza, unaweza Baba,
unaweza, unaweza Baba, unaweza,
unaweza Baba,
unaweza,
unaweza kuponya Yesu,
unaweza,
waweza kuinua Baba, unaweza mambo yote,
unaweza, unaweza,
unaweza Baba,
unaweza,
unaweza Yesu,
unaweza,
unaweza Bwana,
unaweza,
unaweza Yesu,
unaweza,
unaweza Baba,
unaweza,
unaweza Yesu Baba, unaweza kuinua,
unaweza, unaweza,
unaweza kuponya Baba, waweza kusamehe Baba, waweza kusamehe Yesu, unaweza Baba yangu,
unaweza, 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 unaweza,
unaweza Bwana.
unaweza.
Inua mikono yako mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu katika kitabu cha mauti, Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Amen. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru. Nimesema asante kwa ajili ya upendo wako. Kwa hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jina lako likazidi kuinuliwa milele. Kwa hakika unaweza yote Baba. Umesema ya kwamba tuondoe mazoea na tuondoe dhambi katika maisha yetu Bwana, ili ukapate nafasi ya kujitukuza, ili ukapate nafasi ya kutubariki Bwana, ukapate nafasi ya kutuinua Bwana, tuwezeshe kukalia utakatifu wako. Tumekataa mazoea, tumekataa kuzoea sauti yako Bwana, tumekataa mazoea mbele zako Yesu. Bwana, ukatende na nguvu zako zikatawale. Asante Bwana kwa ajili ya mafuta ya leo. Unanena ya kwamba kuna kupiganiwa, unanena ya kwamba kuna kutetewa. Bwana, ninakuita ukatende makuu. Asante Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu naomba na kuamini. Amen. Sema amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuanzia leo kataa mazoea, kataa kuzoea. Ukipata nafasi kwa ajili ya ibada zote ziko katika nyumba ya Bwana mpaka hata kesha, wacha kuzoea Mungu, kuja utafute Mungu. Kama uko na nayo nafasi, usiongope kusikia usingizi, kuja umtafute Bwana. Maana mazoea imesababisha hata kuona kesha si kitu, lakini wakati unakesha haufanani na mtu ambaye haingii kesha kabisa. Kuna tofauti. Kwa kazi yako ninajua unaweza ingia kesha na asubuhi uende kazi. Wacheni kuongopa kusikia usingizi. Kujeni tukatae usingizi ili Mungu atende kwa maisha yenu. Sema amen. Baada ya kupakwa ya mafuta, jitolee kwa ajili ya Bwana, jitolee kwa ajili ya Mungu ili atende katika maisha yako. Kuna nafasi nyingi, kuna Tuesday lunch hour service, kuna Wednesday lunch hour service. Maana kila wakati unapokanyanga kwa nyumba ya Mungu unatiwa nguvu zaidi, unapokea nguvu zaidi, na shetani anakosa nafasi kwa maisha yako. Kuna evening service, hata kama umechoka unapitia hapa tu kwa ajili ya kumshukuru Bwana. Unaenda nyumbani ukiwa umejaa Roho Mtakatifu, ukiwa Mungu amekuinua tena, ukiwa umepokea kuinuliwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi jitolee na Yesu atatenda kwa ajili yako. Usizoee Mungu kwa yale unaofanya. Ukishapakwa yale mafuta ya leo, kalia njia za Mungu. Kuwa mtu ameokoka ukweli. Watu wengi ukipata mahali wanakaa wanajulikana kama watu wabaya, maana naye akianza kuteta, hasira ikimuingia, anarukanga kama ndama akipiga kelele. Unashangaa huyu mtu ameokoka kweli? Jameni, wacheni muwe tofauti. Yesu aliniambia kuna wengi wanaharibia hii kanisa jina kulingana na matendo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wamekuwa hapa wameenda kwa sababu ya kukanywa, maana anataka azunguke wamama wote akisherati nao kwa nyumba ya Mungu. Napomkemea anakasirika, anatoka. Utazidi kukemea dhambi in the name of Jesus. Hallelujah. Na Yesu najua atafungua watu wake na atatenda makuu kwa ajili ya kila moja. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Ni wakati wa kuinuliwa. Ni wakati wa revival now. This is a revival day. Today is a revival day. Umekuwa revived again. Umekuwa kiumbe kipya. Kuwa na mwili mpya, maisha mapya. Yesu atende kwa ajili yako. Haleluya. Tumeona mambo mengi. Watu wamekataa Mungu.
Geukia Mungu, wachana na mazoea. Wacha kumzoea Mungu. Wacha kudanganya. Wale ambao washadanganya kwa ndoa zao, tafadhali tafuta vile utatubu mbele za Bwana. Uje kwa mchungaji, mwambie tuombee ndoa yetu tena. Maana sijaombea ndoa, tuombee ndoa yetu tena. Maana tulianza vibaya, tuanze vyema. Sema amen. Naye Mungu atatenda kwako na maisha yako yatabadilika. Sema amen. Watu watoe dedication kwa ajili ya ndoa zao. Kama ulitenda hayo mambo kabla ya mjaombewa na mchungaji, hata wengine hata sasa hawajaombewa na wako tu, toa dedication. Kama mzee wako hajaokoka, we toa tu dedication na Mungu atakusamehe. Mungu atafungua njia zako. Haleluya. Na Yesu atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefika wakati wa anointing service, wakati wa kupakwa mafuta. Unaweza kaa. Basi kwa kupakwa mafuta kuna maisha yako kubadilika, kuna kufunguliwa, kuna Mungu kutenda kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya kupakwa mafuta kuna mambo Yesu atatenda, hautang'ang'ana kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, tunakaribisha mtumishi wa Mungu Apostle Ann kwa ajili ya kwanza anointing, kwa ajili ya kwanza kupakwa mafuta ya leo. Usizoee, usizoee mafuta ya leo. Wakati unakuja kwa ajili ya Mungu, basi utaweka sadaka yako hapo ama pale na ukuje upakwe mafuta. Hata kama hauna, kuja. Yesu anajua moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atatenda kwa ajili yako. Basi utatoa dedication yako, utaweka dedication yako pale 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 pia kwa ajili ya Bwana akapate kutenda kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, watu wote watapakwa mafuta mpaka watoto. Itakuwa ni ya ulinzi. Leo ni siku ya 7 kwa wale wako kwa mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wako kwa mlima. Haleluya. Neno la Mungu inasema hivi, ngoja niwafunulie. Neno la Mungu inasemaje? Maana wengi wanadharau kabisa kiasi cha kutotii tu sauti ya Bwana. Siku 21 ni ndogo sana, ni chache, ni chache. Unaweza vumilia na kugojea Mungu. Unaweza vumilia. Unaweza vumilia. Andika hapo Wakorintho wa kwanza 7. Wakorintho kifungu cha 7. Neno la Mungu inasemaje? Kupita kwa Paulo, mala alinena akiwa amejazwa Roho Mtakatifu. Tuanze hapo tu juu ndio uelewe vizuri. Neno la Mungu inasema hivi: basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanaume asimguze mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe. Amen. Si wake, mke mmoja. Ukiokoka kabla hujaoa wa pili, usioe wa pili, wachana naye. Lakini ulikuwa umeoa already wake watatu wanne, we kuja uokoke, kuja na wote, maana ulikuwa ushaoa tayari kabla hujajua ukweli. Lakini ukishajua ukweli usiongeze. Uwe na mke wako na mwanaume awe na mke wake, mwanamke awe na mume wake peke yake, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume Ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Nafikiri nyinyi watu wazima, hakuna haja kueleza watoto. Mke ana amri juu ya mwili wake bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Na msinyimane. Mstari wa 5. Msinyimane isipokuwa mumepatana kwa muda, ili mpate faraga kwa kusali, mkajiane tena, shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Basi msinyimane isipokuwa tu mumeelewana kwa muda kwanza, mufunge na kuomba. Bila kufanya hiyo. Halo, wakati unafunga na kuomba, mwili wako utese. Tesa mwili wako, manake ni kutesa mwili wako kwa chakula na kwa hiyo. Halo. Sasa mnataka niseme yote? Na msinyimane isipokuwa mmepatana, mfunge kwanza siku 21. Zikiisha rudianeni kwa haraka, shetani asipate nafasi. Amen. Kwa hivyo usizoee Mungu. Pateni nafasi ya kufunga siku 21 ukiwa unangojea ni kidogo sana. Je, na mmoja akienda ng'ambo, kumaanisha utatafuta mke wa kando, mpango wa kando. Mzee ameenda kando, ni kumaanisha utatafuta wa kando, usitudanganye. Mke ameenda ng'ambo ama mzee ameenda ng'ambo, na unajua akienda huko atamaliza miezi 6. Sema amen. Kama huwezi vumilia siku 21, miezi 6 utavumilia? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa kufunga na kuomba tusizoee Mungu, tujitolee vile Mungu anavyosema, isipokuwa tu kwa wale wazee wao hawajaokoka. Halo, na mke wako hajaokoka peke yake. Wengine wote ni strictly tufuate njia za Bwana vile anavyosema kwa neno lake, ili Mungu atukuzwe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa wale wazee wajaokoka na waelewi, nafikiri Mungu anaweza achilia neema, lakini jaribu kumweleza, jaribu kumsomea hayo maandiko. Kwa hivyo tuko siku ya 7 kwa kufunga siku 21. Yesu akasema kuna anointing service ambayo itakuwa saa hii na Yesu atatenda. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo ndio inaendelea. Hiyo anointing service ndio inaendelea na Yesu atatenda. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Karibu sana kwa ajili ya watu kupakwa mafuta. Najua Yesu atatenda na Mungu atajitukuza. Sema amen. Wewe una mafuta nyingi, nataka kupakwa tena. Leo ni kuwapaka. Sema amen. Already Yesu ashakupaka na Mungu atatenda. Kila mmoja atapakwa, kila mtu atapakwa mafuta na Yesu atatenda kwa ajili ya kila mmoja wetu. Sema amen. Karibu. Karibu pale, chukua mafuta yako. Shika mafuta tushukuru. Watatengeneza. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru, nasema asante kwa ajili ya mafuta ya leo. Bwana, ulinena ya kwamba kila atakayepakwa mafuta na atapokea ulinzi, atapokea nguvu mpya. Ninakuita ukatende na nguvu zako zikatawale. Roho Mtakatifu tawala sasa. Asante Bwana kwa ajili ya upendo wako. Tenda makuu kwa ajili ya watu wako. Bwana, ukapate kuwabariki, ukapate kuwainua na ukatende kwa ajili ya kila moja. Asante Yesu kwa ajili ya upendo wako. Haya mafuta yakawe ni ya ulinzi, ni ya kufunguliwa, kuwekwa huru na kupokea ulinzi wako wa kipekee. Ikawe ni siri ya damu yako Yesu, ili shetani asije akapata nafasi kwa ajili ya watu wako. Neema yako ikatawale sasa kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu, naomba na kuamini. Amen. Hivyo basi, karibu tuanze huku, wengine tuanze pande hii, kila moja kuje kwa ajili ya mafuta ya Utakuwa na puliza mafuta kwa kichwa tayari utakuwa ni chapa ya moto. Yesu atatenda. Wengine wakuje huku, wengine huku, na Yesu atawabariki. Tuanze safari. Tuanze safari.
Gifted Vessels, muimbe wakati wa tuanze na wao, tuanze na nyinyi ndio wakati wa mafuta muendelee kuimba.
Tunaanza huko kwa Gifted Vessels, kwa wazee tuanze huku kienda.
Tuanze na Gifted Vessels.
Hallelujah.
Ushers, sadaka weka nini hapo.
Ama tuanze na ushers ndio wabaki wakishika wengine.
Yes.
Ushers kujeni. Ushers anza. Wale hawakupakwa ama wale wanataka kurudia kuja. Sadaka utaweka hapo na hapo.
Hallelujah.
God bless you. God bless you.
Ushers,
Pokea ulinzi wa Yesu katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
pita kwa mafuta, kutana na nguvu za Bwana katika jina la Yesu.
The power of the Holy Spirit. Nguvu za Mungu hizo, chapa ya moto, ulinzi wa Bwana Yesu.
Mungu akumbuke maisha yako.
Hiyo ni kukombolewa.
Yesu akumbuke maisha yako.
Ushers, kuja wote, kuja wote.
Yesu akumbuke maisha yako.
Wale wako wamepakwa mafuta kuja, na Yesu atende.
Yesu akumbuke maisha yako kupita kwa mafuta.
Yesu awakumbuke.
Yesu akumbuke.
Yesu atende kwa ajili ya maisha yenu.
Yesu alete neema tena katika jina la Yesu.
Yesu afungue njia zako. Yesu atende kwa ajili ya maisha yako.
Kumbukwa na Bwana.
Pokea ulinzi ya Yesu.
Kumbukwa na Bwana.
Pokea kuinuliwa.
Kumbukwa na Jehova.
Mkono wa Bwana ukawe juu yako.
Asante Bwana.
Yesu akatende kwa ajili ya maisha yako.
Teenagers, haraka haraka.
In the name of Jesus. Tuanze huko wazee, tuanze safari.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuwe na ulinzi.
Amen.
Pokea ulinzi wa Bwana katika jina la Yesu.
Hallelujah. Pokea ulinzi wa Bwana Yesu.
Pokea ulinzi wa Bwana.
Pokea ulinzi wa Bwana Yesu na akatende kwa maisha yetu katika jina la Baba na la Mwana na Roho
Yesu Mnaweka sadaka zenu hapo kwa mafuta.
1 2 1 2.
Mtakatifu.
Bwana ulinzi wa Bwana.
Pokea ulinzi wa Bwana. Yesu akafungue njia zako.
Bwana ulinzi wa Bwana.
Yesu akawabariki. Yesu akafungue njia zako.
Pokea ulinzi wa Bwana.
Yesu akafungue anga yako.
Pokea neema ya Bwana.
Hiyo ni chapa ya moto.
Pokea neema ya Bwana.
Chapa ya moto wa Yesu.
Pokea neema ya Bwana.
Chapa ya moto wa Yesu.
Pokea ulinzi wa Bwana katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Pokea ulinzi wa Bwana.
Hallelujah.
Pokea neema ya Bwana.
Hallelujah.
Pokea neema ya Bwana.
In the name of Jesus.
Yesu akulinde katika jina la Yesu.
Neema ya Bwana ikatawale.
Watu wa peace.
Neema ya Bwana ikatawale. Nguvu za Mungu zikatawale. Chapa ya moto na ulinzi. Ulinzi wa Bwana Yesu. Hiyo ni chapa ya moto. Chapa ya moto, chapa. Chapa ya moto, chapa. Ulinzi wa Bwana Yesu.
Pokea
Ulinzi wa Bwana Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea nguvu za kupaka mafuta.
Haja yangu nifanane nawe, nifanane nawe,
In the name of Jesus. Ulinzi wa Bwana Yesu. The power of the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit. Kuna ulinzi wa Bwana Yesu. Kuna kufunguliwa kwako. Kuna kuwekwa kwako.
yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau ni kiu yangu.
Yesu anatenda, anatenda. Yesu anafungua njia zako. Yesu anatenda kwa maisha yako. Yesu anatenda, anatenda. Anatenda, anatenda. Anatenda, anatenda. Anatenda. Yeah. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. We ni nani? We ni nani? Yeah.
Moto.
Moto ni mingi hapa.
Mic testing, hallelujah.
Watu leo watafunguliwa kabisa.
Watafunguliwa. Kwa hivyo umejua hivyo. Yeah?
Hapa hakuna maskini.
Na huyu hatafunguliwa huyu. Huyu atafunguliwa pia.
Huyu
Unasema huyu hatafunguliwa ama atafunguliwa?
leo atakuwa msafi.
Atakuwa msafi. Atafunguliwa.
Uchafu itatoka
Atawekwa huru.
1 2, hallelujah.
kabisa.
Achilia maisha yake basi.
Mic test.
Achilia anga yake. Achilia maisha yake. Chomeko ikiondoka na tabiria moto. Kwa anga yake ni moto. Maisha yake ni moto. Hako free sasa. In Jesus name, total deliverance.
Hallelujah.
You are free. Kuja. Hakuna kung'ang'ana leo. Pokea ulinzi wa Yesu. Mnaweza endelea. Mnaweza endelea.
1 2 1 2.
Pokea ulinzi wa Bwana Yesu.
Ya kwa imani, panga laini kwa imani.
Ulinzi wa Bwana Yesu. Kuna ulinzi wa Bwana Yesu.
Hata kama una sadaka, panga laini.
Kuna ulinzi wa Bwana Yesu.
1 2, hallelujah.
Kwa hiyo dada kuna ulinzi, ulinzi, ulinzi.
Neema ya Bwana yatosha.
No more attack in Jesus name.
Neema ya Bwana yatosha. Nashinda mateka kila ngome za kuzimu.
Total deliverance. Total deliverance.
Roho ya kufunga udada asifunguliwe.
You are free now.
Toka ukichomeka.
Neema ya Bwana inatawala.
Neema ya Bwana ikutoshe.
Neema ya Bwana inatawala.
Funguliwa na Yesu.
Yesu anatenda, anafungua njia za watu wake.
Funguliwa na Yesu.
Kuna kufunguliwa kwako, kuna kupokea promotional, kuna kuinuliwa.
Neema ya Bwana ikutoshe. Ulinzi wa Bwana, ulinzi wa Bwana. Nena ulinzi wa Bwana katika jina la Yesu.
Yesu anatenda kwa maisha yako. Pokea ulinzi wa Bwana Yesu.
Ulinzi wa Bwana katika jina la Yesu.
Pokea kufunguliwa kwako leo.
Chochote kinaweza kuwa kimefunga anga yake, Pita kwa mafuta.
Umefunguliwa sasa. Umefunguliwa, umefunguliwa. Umefunguliwa. Navunja kila mikataba, kila maroho, kila vifungo.
Ikaondoke. Vifungo zikaondoke.
Chomeka ukiondoka, zikaondoke sasa.
Vifungo zikaondoke. Mikataba ikaondoke.
Kila kifungo na mikataba na ikaondoke kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Mikataba ikaondoke.
Kila vifungo vyote vikaondoke, vikaondoke.
Vifungo zikaondoke. Mikataba ikaondoke.
Kila mikataba ya ukoo, vifungo vyote viondoke.
Vifungo zikaondoke. Mikataba ikaondoke.
Hakuna kuteseka tena, hakuna kuhangaishwa tena na shetani.
Chomeka ukiondoka. Vifungo zikaondoke.
Kuna ulinzi wa Bwana Yesu, kuna ulinzi wa Bwana Yesu, kuna ulinzi wa Bwana Yesu, kuna ulinzi, kuna ulinzi, kuna kufunguliwa sasa.
Mikataba ikaondoke. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Vifungo zikaondoke. Kung'ang'ana kukaondoke.
Vifungo vimeondoka, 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 vifungo vimeondoka, vifungo vimeondoka.
Mahangaiko ikaondoke. Mikataba ikaondoke. Laana zikavunjike. Laana zikavunjike. Toa sadaka yako hapo.
In the name of Jesus. Kuna kufunguliwa kwako, kuna kwekuru kwako.
Laana zikavunjike. Laana zikavunjike.
Yesu anatenda kwako, anga yako inafunguka.
Laana zikavunjike. Madhabahu ikavunjike.
Kuna kwekuru kwako, kuna kwekuru kwako.
Laana zikavunjike. Mikataba ikavunjike.
Yesu amefungua njia zako.
Neema ya Bwana ikatoshe.
Funguliwa sasa. Navunja kila mikataba, navunja kila vifungo, kila mikataba nimevunja, kila mikataba nimevunja, nimevunja, nimevunja kila mikataba, nimevunja, nimevunja kila mikataba, kila maroho yanayojiinua yakakutane na moto, yakachomeke, yakachomeke, yakachomeke na kuangamia.
Neema ya Bwana ikatoshe. Weka imani yako juu. Pandisha imani, pandisha imani. Pandisha imani, pandisha imani. Pandisha imani, pandisha imani. Neema ya Bwana ikakutafute. Yesu akafungue milango yako. Yesu afungue maisha yako. Yesu akuinue.
In the name of Jesus.
Waka moto.
Kuna kufunguliwa kwako, kuna kwekuru kwako.
Waka moto. Roho za kufunga ikakazifunguliwa kupita kwa mafuta.
Chomeka ukiondoka. Natamka kufunguliwa, natamka kwekuru kwa undada.
Nashika mateka ngome za mahangaiko na mateso.
Kuanzia siku ya leo natamka kwekuru in Jesus name.
Waka moto.
Total deliverance.
Waka moto.
Amka, amka.
Funguliwa na Yesu katika jina la Yesu.
Yesu amefungua maisha yako, umefunguliwa tayari, umefunguliwa.
Neema ya Bwana ikutoshe. Neema ya Bwana ikutoshe.
Kuna kwekuru kwako.
Tetewa na Bwana, tetewa na Bwana.
Washa sasha, mnalala, mnalala, mnalala.
Pandisha imani, pandisha imani. Hujapakwa, hujapakwa wewe,
Natamka kufunguliwa, natamka kwekuru kwa undada, natamka ukombozi wa maisha yake in Jesus name.
hujapakwa.
Total deliverance.
Funguliwa na Yesu.
You are free now, you are free now, you are free.
Neema ya Bwana ikutoshe.
Neema ya Bwana inatawala, neema ya Bwana inatawala, neema ya Bwana inatawala, nguvu za Mungu zinatawala, moto wa Yesu unatawala kwa madhabahu.
Tetewa na Bwana, tetewa na Bwana. Inua imani yako juu. Pandisha imani, pandisha imani. Oh, tetewa na Jehova, tetewa na Bwana, tetewa na Jehova katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuna kufunguliwa, hakuna kung'ang'ana. Lete mkono, lete mkono, huyo ni mdogo. Rimba shanda rabo sikaridai.
Funguliwa na Bwana, tetewa na Bwana, tetewa na Bwana, tetewa na Bwana.
Kuna kufunguliwa, kuna kwekuru sasa, kuna kutetewa, kuna kutetewa.
Inua mikono yako juu, mwambie tetewa na Bwana, tetewa na Bwana, tetewa na Jehova, tetewa na Bwana, tetewa na Bwana, tetewa na Bwana.
Kuja hapa, kuja, kuna kutetewa. Yesu amekutetea, Yesu amekutetea, Yesu amefungua njia zako. Kuna kutetewa kwako, kuna kwekuru kwako.
Ongezewa neema, ongezewa neema, ongezewa neema kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu amefungua njia zako. Leo kuna kufunguliwa, kuna kufunguliwa, kuna kufunguliwa.
Ongezewa neema na ulinzi.
Yesu ametenda kwa maisha yako.
Yesu akulinde, Yesu akulinde, Yesu akulinde.
Yesu ametenda, ametenda. Kuna kwekuru kwako. In the name of Jesus.
Tetewa na Bwana, tetewa na Bwana, funguliwa na Yesu.
Tetewa na Bwana Yesu. Bwana Yesu na akakutetee.
Moto, waka moto, waka moto.
Bwana Yesu na akakupiganie. Bwana Yesu na akakemee kila uovu wa shetani.
Madhabahu ni moto, anga ni moto, mafuta ni moto, mafuta ni moto.
Yesu akakemee shetani. In the name of Jesus.
Tetewa na Bwana, tetewa na Bwana.
Kuna kufunguliwa kwako, kuna kwekuru kwako.
Oh, lindwa na Yesu, lindwa na Bwana katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Moto wa Yesu unachoma, lindwa na Bwana, tetewa na Bwana, pita kwa mafuta.
Kuja. Nimetamka kwekuru na kufunguliwa Jesus name.
Yesu akutetee, pita kwa mafuta.
Total deliverance. You are free now, you are free.
Yesu akutetee, tetewa na Bwana, tetewa na Bwana, lindwa na Bwana, tetewa na Bwana, lindwa na Bwana,
You are free now. Uko huru sasa. Umetetewa na Bwana, umetetewa na Yesu. Unatetewa, umetetewa. In the name of Jesus.
lindwa na Bwana, tetewa na Bwana katika jina la Yesu.
Total deliverance. You are free. You are free. Mweke pale, mweke huko, amefunguliwa, amekombolewa tayari, amefunguliwa tayari.
Tetewa na Bwana katika jina la Yesu. Tetewa na Bwana, tetewa na Bwana,
Nifanane
Bado.
tetewa na Bwana, tetewa na Bwana,
nawe, maombi
Lete mkono wako, huu ni mdogo.
tetewa na Bwana, lindwa na Bwana
yangu.
Aya, sawa basi.
katika jina la Yesu. Moto wa Yesu unachoma, kupita kwa mafuta,
Umetetewa kuja. Haya, sawa. Lakini tayari nishampaka mafuta. Natamka ukombozi, kufunguliwa kwa undada.
pita kwa mafuta. Yes, yes,
Natamka kwekuru kwake, kila mikataba iondoke, kila vifungo viondoke kuanzia sasa, kila maroho machafu yaondoke sasa, yaondoke sasa.
yes, yes. Waka moto, waka moto.
Natamka ukombozi, natamka kufunguliwa in the name of Jesus.
Yes,
Total deliverance, total deliverance. Mikataba iondoke, vifungo viondoke kuanzia sasa. Nimeharibu kazi yote shetani in Jesus name. Total deliverance. You are free now. Hallelujah. Kuna kufunguliwa kwako, kuna kwekuru kwako. Yesu ametenda, Yesu anatenda.
yes,
Wewe nimetamka kufunguliwa kwako, kila mikataba ya ukoo, Kila vifungo vyote nimevunja kwa damu Yesu.
yes, Yes. Ondoka kupita kwa mafuta.
Nimetamka ukombozi na kuwekwa huru in Jesus name. Total deliverance. Total deliverance.
Lindwa na Yesu. Natamka ulinzi kwako.
Nyinyi ndio mnazima stima. Lete hiyo kitu. Msichana, lete hii. Hii ni ya nini? Nataka ya nini? Haleluya. Chukua hiyo, tupa. Nimetamka kufunguliwa na kuwekwa huru. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Nisumbua. Unanisumbua.
Umekuja kufanya nini hapa?
Acha kunisumbua, maswali ya nini?
Hutaki apakwe mafuta?
Nauliza nani maswali? Hayo mafuta ni moto sana, akipakwa mume wako atafunguliwa, na nilikuwa nimemfunga.
Hii mafuta ni moto sana. Ulikuwa umemaliza kazi? Ulikuwa ushamfunga? Alafu asikuja hapa.
Asikuje hapa. Hata anajaribu sana kumwombea akuje, lakini nimefunga asikuje.
Mumejaribu. Mko wachawi wangapi? Mko wangapi? Mko wachawi wangapi mnaozuia watu kuingia kwa kanisa? Wengi. Haya, kutana na moto. Moto wa Yesu natawala kila mahali, moto.
Choma.
Anga yako ni moto.
Choma. Moto.
Surrender now. Mikono ni moto, miguu ni moto, kila anga yao ni moto, anga yao ni moto, kila mahali moto.
Moto. Moto. Yes. Moto. Moto. Moto.
In the name of Jesus, natamka kufunguliwa.
Yes. Yes.
Surrender now. Natakasa mwili kwa damu Yesu.
Damu Yesu.
Natakasa udada kwa damu Yesu.
Kwa damu Yesu.
Natamka kufunguliwa.
Yes.
Natamka kuwekwa kwao.
Yes.
Naangusha kazi yote shetani.
Chini.
Kila maroho yanayochinua.
Chini.
Chomeka ukiondoka.
Teketea kwa moto.
Chomeka ukiondoka.
Yes.
Chomeka.
Unataka kuniua? Unataka kuniua?
Ndio.
Sasa ufaidike na nini ukiniua? Ukiniua utafaidika na nini?
Nitafurahia juu ya atawekwa huru atapata pesa.
Sasa tangu utetee hii familia kutoka last year, umefaidika na nini? Umefaidika na nini?
Si nitazidi kufaidika, watafaidika wao.
Unajua ili sisi ukituachia kazi, tukipata kamoja tuue kwa hiyo familia.
Ah, siwezi kuwaachia. Chomeka, chomeka.
Waka moto.
Hakuna kuwaachia.
Yes.
Sitawaachia kamoja muue.
Yes.
Mota wako na ulinzi.
Yes.
Natabiria ulinzi kwa huyo.
Yes.
Natamkia ulinzi kwa huyo. Kwa familia yao ni ulinzi.
Yes. Yes.
Wazazi wao ni ulinzi.
Yes.
Watoto wao wako na ulinzi.
Yes.
Jamii yao iko na ulinzi.
Yes.
Moto wa Yesu unatawala. Chomeka ukiondoka, chomeka.
Yes. Anza kuchomeka.
Natamka kufunguliwa na kuwekwa kwa hii familia.
Waka moto. Waka moto.
Natamka kufunguliwa. Mikono ni moto, mwili ni moto.
Yes. Kila kitu moto.
Surrender now, surrender. Surrender, surrender.
Carpet moto.
Moto, kula hiyo, kula hiyo, kula hiyo moto, kula moto, kula moto, kula moto, kula moto ukiondoka, kula moto ukiondoka.
Fire. Fire. Moto Yesu. Yes.
Navunja kila mikataba. Leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho.
Yes. Mwisho. Mwisho. Mwisho.
Natamka kufunguliwa kwa hawa in the name of Jesus.
Funguliwa.
Total deliverance, total deliverance. You are free now.
Amen.
Amkeni.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi.
Amen.
Hallelujah, hallelujah. You are free now. The family is free now. It's from now. Hakuna kifungo kuja dada, uko free sasa.
In Jesus' name.
Hiyo ni ulinzi wa Yesu, chapa ya moto. Yeah. Wewe toka.
Watoke. Toke hawa.
Wewe ndio umesalia.
Hii familia itoke kwa hii madhabahu.
Kwa nini?
Itoke.
Haitatoka.
Kwa sababu inatuchoma.
Watakaa hapa.
Tukipanga wanapangua kila kitu.
Haya, chomeka, chomeka. Unachomeka ama bado? Kila kitu ni fire.
Tulimsukumia ugonjwa. Hey!
Ulikuwa umesukuma ugonjwa.
Hiyo siku nilikuja.
Na ilifanikiwa? Haiwezi fanikiwa.
Si nilienda kwingine kwa madhabahu yenye imelegea.
Wao ulienda kwa madhabahu imelegea.
Lakini huyu
Hii madhabahu haijalegea. Hapa ni moto.
hapa ni moto.
Haijalegea. Mlipopata moto mkaenda madhabahu ingine.
Kwa mwingine.
Hata hiyo tumetabiria moto.
Si aka kanatabiria moto kwa huyu.
Wote ni moto.
Ameharibu kwa nyumba yangu.
Kila mahali moto. Madhabahu zote moto zinamtumikia Bwana.
Yes.
Madhabahu zote ziliona Bwana Yesu.
Yes.
Tunatabiria moto in the name of Jesus.
Moto Yesu. Hallelujah.
Natabiria moto kwa nyumba yangu.
Hapa ni moto. Nyumba yao.
Mimi mkuu wa anga.
Oh, wewe ni mkuu wa anga.
Si niliwashika kitambo
Ulishika nani?
hii familia.
Hiyo familia. Na leo ujue ndio mwisho. Wewe ndio ulikuwa umekata stima.
Oh, huyu kwa sababu
Ulikuwa umetumia nani kukata?
nimewakoroga, sitaki wakuje kwa hii madhabahu. Lakini wanashindi kila
Achilia maisha yao, achilia baraka zao. Sasa ni mwisho, sasa ni mwisho wa kuwasumbua. Moto uko juu yao, wako na anointing sasa, wako na moto.
Yes. Yes.
In Jesus name. Total deliverance. Enda tu. Enda. Umeenda ama bado?
Nitakufa.
Enda ukufe. Mchawi wewe. Hatukupembelezi. So long as hujaachilia familia, kufia mali utakufia. Na ukiachilia hii familia, hatuna shida na wewe ukiokoka. In Jesus name, total deliverance. You are free, dada. Uko huru. Wapi sadaka? Kuja. Mpaka ni muassist kwanza aweke sadaka. Wewe umefunguliwa. In Jesus name, total deliverance. Leta mkono. Dada, leta mkono, umefunguliwa. Leta mkono. Hii. Leta mkono. Hivi. Shika sadaka yako. Chukua sadaka. Unajua nikikushika hivi una ulinzi wa Yesu. Weka hapa. Una ulinzi. Wewe una uwezo. Na ukikucha ukufe. Haya, weka ulinzi. Huyu dada aweke sadaka pale sasa. Kwa ulinzi wa Yesu. Nimetamka afunguliwe. Apokee nguvu za kuweka. Haina shida, we kufa tu. Ama uachilie, ama uokoke. Yeah.
Nitawaachilia.
Utamwachilia.
Kila kitu nilikuwa nayo nimeuza kwa sababu yao. Lakini imeisha.
Umepoteza mali yako. Ukienda kwa waganga juu yawa. Haya. Achilia maisha yake in Jesus name. Nyamaza. Pepo mchafu. Pesa ina nini?
Pesa yao. Mali iko kuzimu.
Iko kuzimu. Haya, amurisha.
Niliomba mzee.
Amurisha ifunguliwe. Uliomba mzee pesa. Akakupatia.
Alikuwa anatulisha. Alikuwa anatupea. Ni mtu mzuri.
Na nyinyi mnalipisha kwa ubaya.
Lakini ujinga.
Mkapeleka kuzimu. Hebu fungua.
Ni ujinga.
Ni ujinga. Kumbe shetani mjinga. Fungua haraka. Pepo mchafu. Nimetamka kufunguliwa in Jesus name. Total deliverance. You are free. Shangilieni Yesu kwa makofi. Haya, tunaweza endelea. Pokea ulinzi wa Yesu. Moto wa Yesu ndio huyo. Yesu atende kwako. Yesu atende kwa maisha yako. Kuja, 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 kuja. Pokea ulinzi wa Bwana Yesu. Yesu na akatende kwako. Moto unatawala. Yesu anatawala. Yesu anatawala. In the name of Jesus. Ulinzi wa Bwana Yesu. Hiyo ni chapa ya moto. Inavunja kila mikataba. Kila vifungo vinaondoka. In the name of Jesus. Zimeondoka, zimeondoka. Kujeni, kujeni. Kujeni, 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 kujeni sasa. Kujeni. Yesu anatenda kwako. Yesu anafungua njia zako. Yesu anajitukuza. Yesu anafungua njia zako. Yesu anatenda. Yesu anatenda. Yesu anatenda kwa ajili ya kila moja. Yesu anatenda. Anatenda. Yesu anatenda kwa maisha yako. Kuna kufunguliwa kwako. Kuna kuwekwa huru kwako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu anatenda. Yesu anafungua njia zako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kuja, kuja, kuja. Yesu ameachilia ulinzi. Ameachilia ukombozi kwa ajili ya maisha yako. Kuja, kuja, kuja. Yesu amefungua njia zako. Hakuna kung'ang'ana tena. Hautahangaika tena. Maana moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka. Moto umewaka tayari. Moto umewaka. Yesu anatenda. Yesu amefungua njia zako. Kuna ulinzi wa Bwana Yesu. Ulinzi, ulinzi, ulinzi. Yesu anatenda, kuna ulinzi wako. Yesu anatenda. Yeah. Ngoja, ngoja. Haya, kuja tu, kuja tu kwanza. Kuja tu kwanza. Maana Yesu anatenda. Yesu anafungua njia zako. Yesu anatenda kwako. In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus name.
Tetewa na Bwana.
In the name of Jesus.
Heshima na sifa.